Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi baada ya mwili wake Albert kufanyiwa upasuaji siku hii ya leo. Imebainika wazi kwamba hakuweza kujua na kwamba aliweza kuuawa. Mtazamaji wangu, ni jambo ambalo linaleta mtazamaji wangu maswali mengi, kwa sababu Albert aliweza kupoteza maisha yake kwa mikono ya maafisa wa polisi, na sasa hivi baada ya upasuaji inasemekana kwamba hakuweza kujua kulingana na vile statement ya polisi ilikuwa inasema kwamba alijigongesha kwa ukuta akaweza kupoteza maisha yake, lakini sasa hivi inasemekana kwamba hakuweza kujua. Mtazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi. Nataka kwanza nikuoneshe current situation hapa jijini Nairobi na City Mortuary mahali ambapo upasuaji ulikuwa unafanyika, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
So mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza badala ya kutengeneza inazidi kuharibu tena zaidi, kwa sababu sasa hivi mtazamaji wangu, Wakenya wote wamepata hii habari kwamba huyu jamaa aliuawa, si kwamba aliweza kujiua. Na hii ni jambo ambalo litamharibia sana Rais William Samoei Ruto kura sana sana upande wa Nyanza region, ukizingatia kwamba Ruto last week but one, I think but one alikuwa upande wa Nyanza region, akamaliza karibu siku 4 huko, akasherehekea Madaraka Day huko, aka make sure ametafuta tafuta marafiki huko, akaendelea kuwabembeleza watu na kuwa convince wa re-elect 2027. Alafu baada ya one week mambo kama hayo yanakuja kutokea tena, mtu wa kutoka Nyanza region anauawa kwa njia ya kutatanisha, njia ya kushangaza Wakenya, kwa sababu amechukuliwa na maafisa wa polisi all the way 3 of 400 kilometers mpaka hapa jijini Nairobi, na akaja akaweza kupoteza maisha yake akiwa kwa mikono ya maafisa wa polisi. Unajua mtazamaji, tungekuwa tunasema kwamba alikuwa abducted na watu ambao hawajulikani, alitekwa nyara, hiyo ingekuwa inaeleweka. Na in fact nikwambie ukweli, kama ingekuwa alitekwa nyara na watu ambao wasijulikana, saa hii tungekuwa tunaambiwa kwamba Rigathi Gachagua anafanya hivi ili kuharibia William Samoei Ruto jina. Tungekuwa tunaambiwa hiyo ni mambo ya opposition, wanajaribu kuharibu jina yake William Ruto. Lakini sasa alitekwa nyara, alichukuliwa, alikuwa arrested na maafisa wa polisi, akapelekwa mpaka Nairobi Central Police Station, na hapo the following day akapatikana akiwa ameweza kukufa. Wakasema, wakatoa ripoti, wakasema kwamba alijigongesha kwa ukuta akapoteza maisha yake. Alikakimbizwa hospitali, lakini akafikishwa hospitali akiwa amepoteza maisha yake. Lakini leo baada ya mwili wake kufanyiwa upasuaji, imesemekana kwamba ama imebainika wazi kwamba hakuweza kujiua kwa sababu alikuwa na injuries ambazo sio za kujiua kabisa, ni kwamba kuna kupigwa, alipigwa na mambo kama hayo ndio yaliweza kusababisha akaweza kupoteza maisha yake. You can imagine mtazamaji wangu, mzazi wa huyo mtoto alikuwa anasema huyo ndio the only son, huyo ndio alikuwa mtoto wake pekee yake. Nimeona watu wamejaribu kuongea ongea. Unajua jana nilisema kwamba viongozi wamenyamaza, lakini leo nimeona wameongea ongea. Hata Raila Odinga amezungumza, hata kina Oscar Sudi wamezungumza, kina Junet Mohamed wamezungumza, lakini mtazamaji wangu, mambo sio mazuri hata kidogo. Sina mengi ya kuzungumza, ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini vile naona mambo yanaenda, tunaendelea vibaya kama taifa la Kenya. Mtazamaji wangu, sijui na maoni gani, niachie hapo chini na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi.